Juzi, sababu ya kugombea ardhi tu, mtu mmoja akajichukulia madaraka mikononi, yeye anakosa kalisha, alafu anamdhuru binadamu mwenzake kwa kumchoma mkuki. Lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri, usiwe na wasiwasi, serikali tumeshafanya kazi, shakamata watu tayari 13 na huyu muhusika mkuu mwenyewe aliyechoma tumemkamata, yuko ndani. Hivi tunakamilisha taratibu za kisheria tuweze kumpeleka mahakamani na ataipata, kwa sababu eneo la malisho katika mkoa wa Morogoro ni eneo dogo sana, ni hekta zipatazo 370,000. Lakini ukienda kwa hesabu hizo, ina maana kwa wastani wa mfugo mmoja, kwa maana ng'ombe mmoja anahitaji hekta 2 kwa malisho kwa mwaka. Kwa hiyo tulipaswa tuwe na ng'ombe wasiozidi 200,000 kama wamebanana sana, lakini wastani huo yani ng'ombe 185,000. Lakini je, ng'ombe hao ndio wako mkoa wa Morogoro? Nakadiriwa kuwa na ng'ombe zaidi ya 1,200,000. Kwa unaweza kuona eneo ambalo lilipaswa liwe na ng'ombe 185,000 kuwa na ng'ombe takribani 1,200,000. Semese ni vurugu tupu. Ng'ombe hao na tutawashughulikia wale wote wametumwa, yeye ni mchungaji na huyo mwenye ng'ombe, wakijiingiza kwenye vurugu hizo tutakula nao sahani moja. Ndio sababu huyu aliyesababisha tukio la juzi na hao mashabiki wake wenzake waliokuwa nao tunao tayari, wako kwenye nguvu ya dola na sheria itachukua mkondo wake.
Huu si mgogoro wa ardhi, ule ni uhalifu. Ule ni uhalifu. Yale yalitokea Mikumi ni uhalifu. Mgogoro gani wa ardhi? Huyu mchungaji, tena ni mchungaji wa kuajiriwa tu, ambaye amepeleka mifugo kule, halafu anakatazwa asipeleke kwenye mashamba, yeye tena anachukua hatua, anamchoma mwenzake. Huu ni uhalifu. Kwa hiyo ndio maana vyombo vya ulinzi na usalama hivi chini ya mkuu wa mkoa wamechukua hatua, wamewakamata wote, na yeye huyu mwenyewe amekiri, wamemchukua na sasa wanafanya utaratibu wa kumpeleka mahakamani kwa sababu ni mhalifu tu. Sasa huko utamaduni wa wafugaji kutumia watu kama hao. Huyu mgogo wa watu aliyepatikana juzi ameumizwa tu kwa sababu ni mchungaji, lakini ndio desturi ya wafugaji wengi. Wanatuma watoto wadogo ambao hawawezi kujitetea, wenyewe wanakaa mbali, au wanaajiri wafugaji kama hao, wanawalipa hawalipi sijui, lakini hawana uwezo, wanawaambia tu ng'ombe wakashibe, lakini wakashibe wapi? Kwa hiyo tutofautishe kati ya uhalifu na mgogoro. Yaliyotokea Mikumi ni uhalifu. Hatuna mgogoro wa namna ile kwamba solution ni kuuana au ni kuchomana mikuki, hapana. Kwa hiyo kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vimeshachukulia hilo jambo kama uhalifu na kama uhalifu mwingine wowote wa wizi wa fedha. Maanake hata kama ukishiwa fedha, si tunajua benki kuna fedha, kwani unatakiwa kwenda kuvunja benki? Huwezi kuvunja benki. Kuvunja benki ni mhalifu tu. Ardhi haina mgogoro. Watumiaji wa ardhi ndio wanasababisha migogoro. Kwa hiyo sasa, kwa sababu sisi ndio tunadhibiti ardhi, tunataka tuweke vifungu au masharti maalum ya namna ya matumizi ya ardhi katika sekta. Kwa hiyo swala la upunguzaji na ufugaji wa kisasa tutalisisitiza katika sera ya ardhi, kwa sababu haiwezekani kama alivyosema mkuu wa mkoa, leo Morogoro tuna ardhi ambayo inatosheleza kulisha ng'ombe 185,000 tu, lakini kuna mifugo 1,200,000. Haiwezekani.